Unajua mdogo wangu, jana ndio najua.
Ndoa yangu ishaharibika. Ndoa yangu ishaharibika.
Najua, lakini hapana.
Naonekana muongo, kwani masaa 30 niko njiani.
Sasa upo sahihi, upo sahihi kabisa.
Ndoa ishaharibika bana. Siwezi kusikiliza tena sasa hivi.
Katika hali ya kawaida kutoka Dar es Salaam unakuja Kigoma unatumia masaa 30.
Mimi siwezi kusikiliza bana, hapana.
Lazima uchoke, lazima uchoke, sababu hapo tunaangalia issue ya umbali, tunaangalia issue ya time.
Siwezi kusikiliza tena. Wewe umeniponza.
Hapana. Unajua kuna kitu kinaitwa the art of listening, sanaa ya kusikiliza. Nisikilize basi, ni kwamba katika hali ya kawaida mimi sikulaumu uchovu wako wa jana, ulistahili, lakini sasa issue hiyo imeisha.
Nakusikiliza. Ndoa yangu imeharibika. Mara sipatikani mtandaoni wapi?
Issue hiyo imeisha kwa sababu gani?
Imeishaje?
Kutoka masaa 30 na kitu kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma, sawa. Issue ambayo inakwenda kufanyika leo inakwenda kuyapunguza hayo masaa 30 kufikia masaa 7 mpaka 8, yaani kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma masaa 7 mpaka 8. Uone kwamba tayari tumemaliza.
Wapewe mzigo basi wamalize, wapewe mzigo.
Hayo ndio maana sasa wawezeshwe project iende.
Wapewe mzigo bana. Hamisa kusikiliza tena mzee, wapewe mzigo.
Basi mzigo utatoka.
TRC wapewe mzigo.
TRC wapewe mzigo wamalize kazi, si ndio manake?
Wamalize shughuli. Wapewe hizo hela basi.
Basi. Nafikiri hayo yameisha.